Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe hawa kama unavyoona shawasili katika chuo hiki cha Maawal Islam, ambapo nacho ni miongoni mwa vyuo vikongwe na vyenye vilivyotoa wanafunzi wengi, mashekhe wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Chuo hiki cha Maawal Islam. Msafara huo mashekhe na maimamu hawa kama wanavyoshuhudia wakiongozwa na Sheikh Simba Mwaita na Sheikh Rajab Hassan Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha, ambao wao ndio viongozi wa msafara huu kuja kuzuru katika chuo hiki cha Maawal Islam.
Pamoja na introduction, nadhani mkija hapa itakuwa tuongoje wengine tupate baraka zaidi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hasan, mashaallah.
Mheshimiwa Rais, Shekhe wetu wa Rais wa Mawa Islam, sisi unaotuona ni wageni wako, tumetokea Arusha na tumekuja Kichangani ambapo tuna ziara kwa kila mwaka, ambapo kuna hafla ya Bwana Mtume Muhammad ambayo imeanzishwa tangu miaka 50 iliyopita na hao wazee.
Naam, alhamdulillah, mashaallah. Naam, ndio, sallallahu alaihi,
Sasa vijana wao waliokuwepo bado wanaiendeleza, ambao ni huyu Sheikh Muhammad Chuo na Safi Jumaremu. Yuko wapi? Yuko nje kidogo na atakuja. Kwa hiyo sisi kila mwaka tu tunafika, na mwaka jana alhamdulillah pia tulifika hapa, hukuwepo lakini tulifika. Sasa nikupe tu utambulisho mdogo.
mashaallah.
Unaotuona hapa wapo mashekhe wa wilaya takriban wa mkoa mzima wa Arusha.
Naam, Allahu akbar,
Tunaye Chief Kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Rajabu Hassan Kiungiza. Huyu shekhe unamuona. Tunaye Sheikh Simba.
mashaallah,
Sheikh Simba huyu maarufu nadhani kwako.
mashaallah, rahmatullahi, miaka mingi ya Rabbi.
Tunaye pia Sheikh Hassan Kitole kutoka Nairobi, amekuja kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi,
Tunaye pia katibu wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Arusha Sheikh Ali Nasor, na ni kijana wako hapa hapa Tanga, mwanao. Na wengi wengi kama unavyotuona, wengine mabaraza mashekhe mkoa, katibu wa BAKWATA wa wilaya, katibu mstaafu. Lakini vile vile tuna ujumbe wa Mheshimiwa Mufti ambapo naona ni sahiba yako amemwakilisha Bwana Mufti, Sheikh Mufti.
naam, moja kwa moja,
Halafu vile vile tunaye mjumbe mwakilishi wa Sheikh wa mkoa ndugu yetu Ahmed Bongi, wa mkuu wa mkoa. Ilikuwa tuwe na mkuu wa mkoa katika jambo lile ambapo alikuwa aje afungue msikiti na madrasa lake, lakini kwa bahati nzuri, maana sema bahati mbaya, kwa bahati nzuri amepata safari ya kikazi, amesafiri, akasema nitawapa ndugu yenu mwanenu. Ndio akatupa huyu bwana. Huyu bwana alikuwa kazi yake kuja kufungua, kuja kwenye maulid, lakini akasema hata hamwezi kwenda kumzuru Sheikh Shabani Hariri, alafu na mimi ni Muislamu, mkapate baraka pekee, na mimi lazima nende nikamzuru Sheikh Shabani Hariri nipate baraka na mimi katika mambo yangu, Mungu antilie fathi. Kwa hiyo Sheikh, kwa muktasari wote tunao kina mudiru wa Madrasatul Hidayah wengi, Sheikh Mvuja Jasho, tunao Tarikatul Qadiria hapa, kila hatukuacha mtu.
Kwa hiyo kwa mukhtasari, Shekhe Mheshimiwa Rais wa MAAWAL Islam, huu ndio ugeni ambao uliokufikia kwako hapa, na kubwa sasa ni dua zako, na tumzuru bwana mkubwa na sisi tupate baraka zake.
Shekhe wangu, asanta. Makhalifa wote, mashekhe wote kwa nafasi zenu, wawakilishi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa nafasi zenu. Nimefarijika pamoja na ujumbe mzito mliotuingililia kwa wakati huu, na kwa fahari ya shekhe wangu huyu hapa ni kwake. Kwa hiyo wakati wote yeye atakapokuwa ameniingilia simuulizi. Yeye alikuja na mzee wetu Kikwete wakati ule miaka kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo yeye hapa ni mmoja katika sisi, anaratibu mambo yetu yote najua. Kwa wale ambao kufika kwenu ndio mara ya kwanza, hii ni taasisi yetu ya MAAWAL Islam, ni mmoja katika watumishi wanaotumikia Waislamu, lakini hasa tunashirikiana sana na baraza. Sisi vijana wetu wengi tunawahusia, kwa sababu sisi ni watu wa twarika, basi hatuwezi kuliacha baraza. Baraza ndiyo mwelekeo wetu. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa kuja ujumbe huu kuthibitisha kuwa vijana wetu bado hawajaliacha baraza, bado wako na jamii. Maanake mmoja katika harakati zetu MAWA ni kuunganisha, unity of Muslims, yani kuunganisha Waislamu. Sasa tunapoona juhudi kama hizi zinaendelezwa na vijana wetu, tunazidi kuwaombea Mungu, na nyinyi wazee muwape mwongozo, so bado ni wadogo, mshirikiane nao sana sana, kwa sababu hitajio la Waislamu katika umoja ni kubwa sana. Sheikh Simba, tuongoze katika hili ziara hii. Mimi naitwa Muhammad Hariri, mtumishi wenu. Hapa kuna baraza lingi lingi. Huyu hapa mtu wa twarika Majmal Ahbabi, nadhani mnaotembea tembea huko Mwanza, Shinyanga, yeye ndo anakuwa anashirikiana sana na masaidi wanaokuja kuingia ndani katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa hakika karibuni sana. Sheikh.
Someni Ikhlas tatu tatu insha Allah kwa ajili ya kumpigia Bismillah.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma awsil thawaba ma qara'na min surati al-ikhlas wa ma halalna min at-tahlil wa ma sallayna min as-salawat wa awsil thawaba dhalika li abdika al-marhum al-sheikh Shaban ibn Harir. Allahumma ja'al thawaba dhalika fikaka lahu min an-nar. Allahumma ja'al thawaba dhalika fikaka lahu min an-nar. Allahumma ja'al thawaba dhalika fikaka lahu min nar wa sitran wa hijaban minha. Allahumma ighfir laha wa Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz an sayiati. Allahumma ati kitabahu biyaminihi hatta tab'athahu ila jannatik. Allahumma abdil lahu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli jiwaran khayran min jiwari wa naqqihi min al-khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa ba'idhum min an-nari kama ba'adta bayna al-mashriq wal-maghrib. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al hufratan من حفر النيران. اللهم أنم في قبره نوم العروس، اللهم أنم في قبره نومة العروس، اللهم أنم في قبره نومة العروس. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. تقبل اللهم زيارتنا هذه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Kwa nyongeza, Rais, hiyo hadhara inafanyika Kichangani ni kijana wako Ustadh Fadhili Abubakari.
Naam, naam,
Yule bwana amekuja Kichangani kutafuta mji, kanunua kiwanja, kajenga nyumba.
ndiyo, naam, naam,
Wenyeji wake ni sisi. Hapa anapokaa yeye palikuwa na msikiti, akafungua madarasa, sisi ndio tulompokea.
ndiyo, ndiyo,
Yeye ni Maawa, sisi ni Zaharau.
mashallah,
Lakini kwa sababu nia zetu sisi ni dini iende mbele, hatukumfanyia tabu, tukampokea, tukampa ushirikiano.
ndiyo, ndiyo, sawa sawa, inshallah,
Hadhara hiyo iko mikononi sisi miaka chungu mzima. Mimi ni mdogo kwa hadhara hiyo, mimi bado miaka 3 kwa 60 hivi sasa, lakini hadhara isiifikii.
inshallah, Allahu akbar.
Kwa hivyo tulimpokea yule bwana, tukawa naye asomesha madarasa pale, tumempokea mpaka sasa hivi aendelea, lakini hadhara iko mikononi kwetu. Kwa hivyo karibuni sana, maana kuna wengine walikereka kipindi fulani, kwani afanya sisi tusimamia hii hadhara iko mikononi ikatukuta.
Sawa sawa, bwana wangu, bwana wangu, ndiyo, ndiyo,
Sasa sisi nia yetu hatukata kufanya bughudha pale msikitini, sababu lengo ni dini iende mbele.
ndiyo, basi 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 basi,
Anapokaa Fadhili na kwa sisi pana umbali kidogo, watoto wadogo hawa akitoka, alafu kule vijijini kulivyo, kutoka kule kwa Fadhili mpaka pana kijimsitu kidogo, basi somesha mwalimu hapo, haja kubwa dini.
Mashaallah,
Kwa hivyo hadhara hiyo ni ya kwako Sheikh, aliyeko pale kijana wako Fadhili Abubakar, inshallah.
mashaallah bwana,
Inshallah khairi bana,
basi bwana, mimi ni mtumishi wenu kwa hakika, mngenitangulia zaidi, maanake leo nami nina hadhara hapo hapa wapi Ngome sijui.
inshallah. Ngome nyingine ngome sawa sawa, basi inshallah,
Sasa naona aibu ujumbe huu umetoka huko hapa, alafu mimi nisihudhurie.
ndio
Sheikh Simba, utaniombea
inshallah, inshallah, amina, inshallah sana, asante inshallah,
Basi inshallah, Mungu awabariki inshallah. Karibuni sana. Mwenyezi Mungu atengeneze mambo yenu.
amina, amina, amina.
Bwana mwakilishi wa mkuu wa mkoa, basi Mwenyezi Mungu atengeneze makusudio yako yakamilike inshallah.
Msafara huo ushamaliza kufanya ziara Maawal Islam katika taasisi hii ya Maawal Islam ambayo wamezuru kaburi la Sheikh Shaban Hariri ambaye ndo mudir muassis wa chuo hiki cha Maawal Islam. Kwa hiyo baada ya hapa sasa watu warejea katika kijiji cha Kichangani kwa ajili ya kuendelea na shughuli na taratibu za Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam zitakazofanyika usiku wa leo tarehe 14 Disemba mwaka wa 2024. Mpaka hapa sina la ziada. Ni mimi wako mtangazaji wa Kiungiza Online TV, Hassan bin Rajab bin Hassan Abdullah, mwana wa Kiungiza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.